Yes, mambo vipi? Episode 4 Jungu la Spoti, Presenter Vendy hapa pamoja na kijana
Malvin Asira, hiyo ni majina yangu ya ID.
Malvin Asira. Mimi niko na furaha sana. Sema muko muko no. Ulichapa watu tano.
Unajua, acha nikwambie, kama kuna timu mmezoea ni West Ham.
West Ham.
West Ham ni kama bibi zenu. Si last mliwapiga sita. Hii tena at least walipata mabao mawili ya kujiredeem.
Ni kuonyesha Arsenal imekomaa, game iko sawa.
Si ati imekomaa. Tunapatana na Arsenal, Arsenal inapatana na Manchester United Wednesday. Hapo ndo tutajua mbivu na mbichi.
Naona kama ni tano tena.
Tano, kwani mshaipiga Manchester tano? Mimi naona ni kama ni nane tena.
Wiki imekwaje lakini?
Wiki ijakuwa mbaya. Tunaona leo tunaangazia, tunataka kuona mechi za leo zinatokaje, za kwanza zikianza saa 10.
Saa 10.
Yeah.
Kwanza tunaanza na jana hapo Arsenal waliweza kupiga mtu bao 5-2.
Ya Arsenal jana,
What do you see? Naona future Arsenal ikiwa wapi?
picha ya Arsenal sahii, acha nikwambie sahii Arsenal hawayuko at that peak, hawana ile consistency walikuwa nayo last season. Kama kuna season Arsenal ingebeba kikombe ni last season. Hii season leo wanashinda hii, kesho wana draw, kesho wanapigwa, like hawana ile umaarufu ya kila wakati ambayo tulikuwa tumezoea. Yeah.
Tukivuka wapi? Tuvuke EPL kidogo, mechi zimecheza chezo. Tu unaonaje Man City, Liverpool?
Leo mechi ya Manchester City na Liverpool, na Man City wako wanaenda Anfield. Kitu cha kwanza, kitu naweza sema kwanza, kulingana na vile Man City inacheza, sidhani kama wataweza hata kufunga bao moja kwa mji wa Manchester, si mji wa Manchester, ni Manchester City.
Mji wa Manchester.
Manchester, the other Manchester are doing very fine. Sasa tuko na Amorim anafanya kazi yake, mabao zinafungwa before hata dakika moja iishe, mshapigwa bao.
Ati Amorim amesema ati wanahabari tupunguze interview.
Mpunguze ita. Baadhi ya wanahabari ndio wanaharibia makocha jina. Ama wanahabari wanatoka huko na mambo yao yenye ambaye hata kocha hajasema, hao washaweka kwa mtandao. Unapata sasa kocha anakuwa, alafu pia pressure ya fans. Sisi tunafuata media na media inatufeed venye sisi tunafikiria, na kumbe ni wao wenyewe wamejitolea mambo yao. Sasa unapata mafans wanakuwa na shida ya kuingilia macoaches na ile hali ni wanahabari ndio wanapost vitu vyenye hafai kupost.
Man City je, tuliongelea juu ya wachezaji kutorudi, je, unaona kwamba wanaweza panga kikosi kirudi vyema?
Nimeona Ake amerudi, of which huyo ni defender. Midfielder sidhani kama bado wako poa, though De Bruyne amerudi. So tunawaombea tu. Hatuwezi kata, tunawaombea. Ingawaja sioni kama leo pia watapata points tatu. That is a drop of points. Sidhani kama watapata points tatu kwa sababu wako weak. Man City sahii wako weak kidogo. Like main players are out. Na unajua ukikosa main players huwezi fanya kitu. So hata acha nisiyaseme. Ingawaja pia yanaonekana. Yeah.
Tuvuke sasa ligi ya Kenya hapa. Tumeona kwamba FC Leopards ikachapwa na Shabana, wakaambia coach bwana, mlango ndio huo.
Unajua hata Pep alisema we kama coach uko kwa timu kwa sababu ya matokeo. Inataka matokeo mazuri. Huwezi kuwa kwa timu na unaleta matokeo mabaya. As a coach kama you don't have results, mtu wangu unatembea. Haijulikani kama uko na contract, kama hauna, kama hakuna matokeo, enda. Pesa zako utatumiwa, but ukiwa mbele. Ukiwa mbele.
Hey, ati unatumia pesa.
Unatumiwa pesa zitakufuata. Lakini sasa unajua pia kama FC Leopards ni timu ambayo
Sasa uko namba 10.
wako namba 10. Si mazoea yao.
Angalia sasa Gor Mahia uko namba 8 kule. Yaani hizi timu zile kubwa tumezoea hakuna.
Sasa hii timu zenye tumezoea kubwa hakuna, ni kwa sababu like unapata wachezaji hawana ule umaarufu. Alafu mnabadilishiwa coach each time each time. Juu unajua mimi nikicheza formation yangu, wewe ucheze formation yako ni tofauti. Ni kama hizo international vile huwa zinaua maplayer kabisa.
By the way.
So unapata consistency inakuwa ni low, chemistry of which chemistry hakuna, unapata imepotea.
Alafu chemistry ya players.
Ndio maana unapata matokeo inakuwa duni kabisa.
Hii ligi ya Kenya tunaangalia sasa hii, hapo juu kuna KCB, kuna Police. Hao timu tumezoea kama Gor na FC. Hao ndio vigogo wa hii ligi. Siku hii Gor tena kocha wao akamwambia ile nyumbani, naona FC wamepata mkondo huo. Je, unajua Kenya, tuseme kama sasa Manchester unaona sasa hiyo kwa sawa Manchester waliobadilisha coach. Lakini unaona Vile unabadilisha coach Kenya ndio mchezo unaenda chini kabisa.
Unaona sasa, nikwambie. Uzuri wa mpira ni matokeo. Na ukiona AFC Leopards, Gor Mahia ni timu ambazo tumezoea zinajua kuperform, zinaweza perform na tumezizoea pale juu. So ukiona sasa kocha anakuja na hakuna matokeo, alafu inafanya mpira, unajua sasa sisi tumezoea tukiwa na mpira wa AFC Leopards, Gor Mahia zikiwa pale juu, competition iko high, at least hata mafans anapata ile nguvu ya kwenda kuona ball na unapata inakuwa na oomph kidogo. Lakini sasa inakuwa na ujasiri.
Inakuwa na ile
Lakini sasa saa hii coach anakuja, wanabadilisha coach, coach anakuja na matokeo tofauti. Unajua pia coach wengine wanakuwa wamenunuliwa. Coach anaweza kuja kuharibu, hakuji kuunda, anakuja kuharibu.
Ama place bet.
So unapata inakuwa ngumu sana timu kuperform. Juu performance by the way inaanza na coach, assistants wake wale ma set pieces coaches, ndio unapata timu at least inakuwa na uzito.
Yeah. Tumeweza malizia. Tumeanza msimu wa Krismasi. Hii si ni wewe kwako Krismasi ni nini?
Christmas mimi by the way, kulingana na venye mimi nililelewa, Christmas ni siku ya kusherekea na siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, si ndio? Lakini sasa Krismasi kulingana na venye nimegrow nikajua iko na maana tofauti na kila mtu ako na njia yake ya kusherehekea.
Wewe njia yako ni gani?
Njia yangu, na njia yangu mimi ni kijana mtulivu. Kwa sasa hata nataka kufungua kanisa. So msiwe na shaka.
Wewe na pastor.
Tuko ingawaje Krismasi inakuanga njia moja ni kucelebrate ya nini uzaliwa wa Yesu, ya Yesu Kristo. So hiyo ndio umaarufu wa Krismasi. Yeah.
Unasema unataka kufungua kanisa?
Nataka kufungua kanisa.
Yohana 3 inasemaje?
Yohana. Sasa unajua saa hii nimetoka
Sasa tufunge. Pale Instagram ni King King of Arts.
King of Arts ama King Mal Graphics. Yeah.
Pale TikTok.
TikTok ni King of Arts ama King Mal.
Hapo tu.
Yeah,
Jamaa anafanya videography And photography.
na photography. Yeah, professional.
Professional.
Yeah.
Vitu zimeenda shule.
Vitu zimeenda shule, zimehitimu degree na PhD.
Ukiwa na pesa zako,
Ukiwa na pesa zako usikuje kuchukua mboto. Kujia photoshoot. 150 haikuji photoshoot. Hiyo ni ya mboto.
Tusema kuna 5,000 unataka video coverage. Photo.
Coverage.
Sawa sawa, mimi Presenter Vendy, Jungu la Spoti episode 4. Utaipata pale YouTube na kwenye TikTok. Bye bye. Na msimu wa Christmas sasa inasema hakuna kusave. Sasa tumia fedha ambazo ulisave.
Tumia fedha. Unaweza save ukufe. Na atatumia. Yeah.
Bye bye.
Bye bye.